Cha Emasasi na kutoweka na gunia 1240 za mbolea ambazo zilikuwa za wakulima na kuchoma nyumba na pikipiki ya chifu wa eneo hilo Walter Obuchere. Hii ni kutokana na kuuawa kwa mwakilishi wa wadi wa eneo hilo na wafuasi wa mbunge wa Khwisero. Kufuatia kuuawa kwa mwakilishi wa wadi wa Kisa Mashariki Stephen Maloba, wakazi wenye ghadhabu wamevamia kituo cha polisi cha Emasasi na kutoweka na gunia 1240 za mbolea. Wakazi hao pia walichoma pikipiki ya chifu wa eneo hilo Walter Obuchere. Wakazi hao wanadai chifu Obuchere alihusika katika mauaji hayo, jambo ambalo chifu huyo amelipinga.
Wameharibu ng'ombe zangu wakakula, walichoma ng'ombe tatu, walichoma nyumba yangu ya mashauri hapa, wameharibu choo yangu pale, wameharibu nyumba ya guest wing hapa ambayo hutumiwa na watoto. Pikipiki ya serikali wameharibu, window pane zote, madirisha yote imeharibiwa. Ukiangalia fascia board yote waliharibiwa, tangi yangu ya maji na gutters na pipe zote wameharibu. Kwa hivyo ideally hawa watu wameharibu vitu zangu hapa mingi.
Mbali na hii kitendo imefanyika kwa boma la chief, tumehuzunika kwa kiongozi, hata kama ni kiongozi amechaguliwa, ni kiongozi mwenzetu kupoteza uhai wake. We are not taking the peace prevailing in Kenya for granted. Tunahimiza wote wananchi na sisi machiefs tushirikiane, tuweke ushirika kwa pamoja, tuendeleze hii amani ambayo tuko nayo ili kizazi kinakuja kesho nyuma yetu kipate kupata taifa.
Aidha, Kipsang amesema kwamba maafisa wa DCI wanaendelea na uchunguzi wa mauaji ya Maloba.
So far, we have gotten some leads and our CID officers are pursuing, and soon we are going to arrest those who are involved.